Kuelewa maandiko. Tunajiachilia kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa mafuta yako na upako wako na nguvu zako na uweza wako. Tunajiweka wakfu ya Bwana katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tujifunze kidogo mambo machache, alafu then tuingie kuomba. Leo ni siku ya kufunguliwa, si ndio? Leo ni siku ya kufunguliwa. Ni imani yangu ya kwamba wengi mnafahamu majina yangu, kuna haja ya kujitambulisha. Tunafahamiana, si mnanifahamu? Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka tuzungumze namna uweza wa Mungu unavyofungua watu. Namna uweza wa Mungu unavyofungua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa natoa utangulizi huu, hakuna mtu yeyote, mtumishi yoyote anayeweza kufanya muujiza pasipo uweza wa Mungu au bila uweza wa Mungu, bila nguvu za Mungu. Kama anaweza kufanya muujiza bila nguvu za Mungu, labda anatumia nguvu za mapepo na uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka tuangalie maandiko ya utangulizi kabla hatujaanza kuangalia yale ambayo natamani tujifunze siku ya leo. Ukisoma kwenye Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 17, kuna maneno anazungumza hapo, anasema: ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Kumbe wakati ule Yesu yuko pale anafundisha, kulikuwa na uweza wa Mungu ulikuwepo na wenyewe pale. Sasa tunapata vitu viwili hapa. Tunampata Yesu na tunapata uweza wa Bwana uko pale ili Yesu aweze kuponya. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona kinavyosimulia namna mitume wa Mungu walivyoweza kufanya ile huduma kila walipokuwa wakienda. Utasikia mahali pengine anasema Petro hali akijazwa Roho Mtakatifu, hali akijaa Roho Mtakatifu akanena kwa ujasiri. Haleluya.
Amen.
Paulo akiwa amejaa Roho akatoa unabii. Kwa hiyo kumbe kuna uweza, na huu uweza huwa unakwenda mahali gani?
Huwa unakwenda mahali ambapo Yesu yupo.
Amen.
Alipo Yesu na uweza wa kuponya upo.
Amen.
Alipo Yesu na nguvu za Mungu zipo.
Amen.
Alipo Yesu na ushindi upo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18. Kuna maneno hapo Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Nataka uangalie hili neno, Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu huyu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Kutiwa mafuta maana yake nini? Nimeandaliwa. Kwa hiyo Yesu ameandaliwa maalum kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kutangaza mwaka uliokubalika, kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuwatoa mikononi mwa Ibilisi wale wote wanaoonewa. Sasa Yesu kuna mahali alisema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili yangu, kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Kwa hiyo kumbe mahali popote ambapo watu wamekusanyika kwa ajili ya Yesu na Yesu yupo katikati yao. Kama Yesu yupo katikati yao, tafsiri yake na uweza wa kuponya na uweza wa kufungua upo pale,
Amen.
ili Yesu aweze kuponya. Halo, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Yesu yupo, tafsiri yake na uwezo upo,
Amen.
na nguvu zipo, na upako upo. Sasa Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kuwahubiri maskini habari njema. Unaelewa maana ya maskini anayesema hapa? Halo, hazungumziwi maskini tu muhitaji wa hela, kwa sababu maana ya maskini ni mtu muhitaji. Kwa hiyo maskini anayezungumzwa hapa sio maskini tu wa fedha, kwa sababu wako watu wengi sana ni maskini, ila umaskini wetu unatofautiana. Ndio maana kwenye Injili ya Mathayo 5 anasema heri walio maskini wa nini? Wa roho, maana ufalme wa Bwana hammalizii au hamjui?
Ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri walio maskini wa roho, maana yake heri wale ambao wana uhitaji wa mambo ya rohoni, heri wale ambao wana kiu na mambo ya rohoni, hawana wanayataka mambo ya rohoni. Maana yake umaskini ni hali ya uhitaji. Sasa anaposema kuwahubiri maskini habari njema, maana yake ni kuwahubiria wahitaji habari njema. Habari njema ya maskini ni nini? Tafsiri yake ni kupata utajiri. Habari njema ya mgonjwa ni kupona. Habari njema kwa mtu ambaye hana pesa ni kugeuza maisha yake na kupata utajiri. Habari njema kwa kipofu maana yake ni kuona. Habari njema kwa aliyefungwa tafsiri yake ni kufunguliwa. Ndiyo maana ya kuhubiri habari njema.
Amen. Amen.
Halo, hivi kama unaenda kumwambia tajiri, tajiri kabisa, ana majumba na magari, ana kila kitu, halafu wewe unaenda kumwambia haleluya, Bwana amenituma kwamba Mungu atakupa mali.
Amen.
Atampa mali tena zipi? Si anazo. Kwake lile litakuwa sio jambo jipya, kwa sababu vile vitu anavyo. Anaposema Kuwahubiri maskini habari njema, maana yake ni kutangaza upatikanaji wa kila kitu ambacho mtu anakuhitaji kulingana na uhitaji wa mtu alionao. Ndicho anachokizungumza.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Amen.
Watu wengi huwa wanashindwa kuelewa hapa. Yesu amekuja kuwatangazia, anasema kuwatangazia. Mtu mmoja aliwahi kuuliza, kwa hiyo hakuja kuwafungua ila kuwatangazia. Nikamwambia hivi, Yesu hakulazimishi utoke kwenye kifungo ulicho nacho, isipokuwa anakuja anakupa ufunguo wa kufuri iliyokufunga. Kwa hiyo ni uhiari wako ufungue utoke au usifungue uendelee kubaki humo kwenye kifungo.
Amen.
Mnaelewa? Lakini sentensi inayosema, nimesema hivi, Yesu amekuja kutangaza kufunguliwa, na alichokifanya msalabani ni kumtoa mtu kwenye umiliki na mamlaka ya shetani.
Amen.
Anazungumza kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu, maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, lugha na jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Kwa hiyo Yesu alipochinjwa pale msalabani alilipa gharama. Ni kama vile mtu ambavyo amefungwa mahali, yuko magereza, halafu mtu anakuja na kulipia fidia. Akisha kulipia fidia, wewe ukisema mimi sitaki kutoka magereza, unafikiri wale askari watakukamata wale wakupige pingu wakutoe nje? Hautaki kutoka ndani. Halo. Kwa hiyo Yesu anachokifanya analipa gharama, alishalipa gharama. Kinachotakiwa sasa ni wewe ni kutembea kwenye neno alilolisema, maana yake kufuata maelekezo yake, kwamba Bwana, kama ulishanifungua pale msalabani, ulishanifungua Golgotha, Bwana, iwe saa yangu kutoka, maana ulishatangaza siku nyingi tangu ulipokufa pale ulishatangaza. Kwa hiyo ni saa yangu na mimi kutoka, ni saa yangu na mimi kufunguliwa, ni saa yangu na mimi kupona, ni saa yangu na mimi kuinuliwa. Halafu unashangaa ukishasema namna hiyo kwa imani, unashangaa upako wa Bwana unashuka, nguvu za Mungu zinashuka, unafunguliwa, unakuwa huru tena, unakuwa huru zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini panahitaji userious, sio lele mama. Maana Yesu asifiwe.
Amen.
Panahitaji userious kwa sababu maombi ya kufunguliwa unapoanza kuyaomba, ujue shetani hafurahii. Kwa hiyo kwenye eneo ambalo anakuona tayari umeshajua mlango wa kutokea ambao ndiyo Kristo, na ufunguo ikiwa damu ya Yesu na jina la Yesu, unatoka hapo. Anaanza kukutengenezea mazingira ya kukupiga tukio lingine ambalo litabaki kuwa alama kwenye maisha yako. Anachotaka ni nini? Anataka urudi kule ulikokuwa kwenye kifungo. Kwa hiyo anakutafutia sababu, anakutafutia mazingira, anakutafutia kosa, uanguke tena urudi kwenye kifungo.
Amen.
Ndio maana, nisikilize niwaambie, ndio maana Mungu alipomuumba Adamu na Hawa akawaweka kwenye bustani ya Edeni, wakaongezeka. Yale maisha ya uhuru waliokuwa nayo shetani hakuyafurahia, akatafuta sababu ili waingie kwenye kifungo, na sababu akapata. Alipopata mlango kwa Hawa, alipiga tukio ambalo lilisababisha madhara mpaka leo. Angalia kilichofuata, maisha yalipoendelea, Mungu akamtuma Musa kuwatoa wana wa Israeli utumwani, na kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanamwamini Musa sana, shetani akatafuta mlango mwingine wa kupiga tukio lingine, kwa sababu Hayakuwepo. Hizi habari havikuwepo kwa sababu sisi na Mungu tulikuwa fellowship. Tulikuwa tunaweza kukaa naye. Maandiko yanasema Mungu alikuwa akiwatembelea Adamu na Hawa kwenye bustani, wanakaa wanazungumza. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma ile sura ya 3 utagundua namna ambavyo Adamu alisikia sauti ya Bwana anakuja. Hakumuona Mungu amefika, alisikia sauti ya Bwana. Tafsiri yake, Adamu alikuwa na uzoefu namna ambavyo Mungu huwa anatembea. Alikuwa anajua, ni kama vile tu wewe unavyojua mama fulani akifikaga nyuma ya nyumba tu anavyotembea na ndala zake, umeshajua huyo ni mama Zawadi tu anavyotupa ndala.
Amen.
Kwa hiyo walikuwa fellowship, na shetani alichokuwa anakitafuta, alikuwa anatafuta kuua ule uhusiano wao, ile fellowship yao iharibike, na akapata nafasi akaharibu mpaka kizazi kikaharibikiwa. Shetani akaangalia, akaona Mungu amemleta mtu mmoja anaitwa Musa. Huyu Musa amekuja, amewaletea kanuni, amewaletea masuala ya ibada, amewarejeshea tena, amewatengenezea mazingira ya kuanza kumtafuta Mungu kwa jinsi ya upya. Wanamtafuta Mungu kwa namna nyingine. Akaona huyu Musa ameaminika sana kwa sababu Mungu amempa maelekezo na watu wanayafuata na Mungu anaonekana kwa namna ya ajabu sana. Akasema huyu huyu nitamtumia. Kilichotokea ni nini? Musa siku amekufa kwa muda ambao Mungu alikuwa ameukusudia na kwa mpango wa Mungu, shetani akawa anautaka ule mwili. Hivi unajua kwa nini Mikaeli walikuwa wanang'ang'ana na ule mwili na shetani? Kwa sababu shetani alikuwa anataka kupiga tukio lingine. Anajua hawa watu tayari wameshasimama katika njia ya kumwamini Musa na wamemwamini Mungu kupitia Musa. Kwa hiyo shetani akatafuta mlango aingie ndani ya Musa. Hey. Shetani hakuishia hapo. Shetani hakuishia hapo, mpaka kwa Yesu. Mpaka kwa Yesu. Huyu jamaa alitafuta mlango. Unajua alitafuta wapi? Akampeleka mlimani, akamwambia unaona hizi miliki zote? Ukinisujudia tu kidogo nakupa hizi. Kwa hiyo tafsiri yake, Yesu angekubali kumsujudia shetani, angepewa umiliki. Jaribu kuwaza, ndio Mwokozi aliyekuja ametolewa na Mungu kuja kutuokoa. Leo hii tungekuwa tunaongea nini? Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekutafakarisha vizuri eh?
Amen.
Sasa jaribu kuwaza, unataka kufunguliwa, unataka kupona, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachokuja kwenye maisha kisichokuwa na sababu. Kina mlango, kilipata mlango mahali kikaingia. Unataka kufunguliwa leo, unataka kupona leo. Ukishapona, je, unajua namna ya kukaa uweponi mwa Bwana kiasi kwamba Mungu akufunike, akufiche, akuatamie, shetani asipate mlango mwingine wa kukupiga tukio lingine?
Amen.
Kwa sababu leo unaweza tukakuombea hapa ukafunguliwa, ukapona, ukaondoka umepona kabisa. Lakini siku 2, siku 3, siku 4, siku 5, shetani amekutafutia mlango mwingine, umepigwa, umerudi kwenye vifungo. Utakaa utasema kanisani kwetu kwa kweli mimi niseme tu hakuna Mungu. Si unaanza kusema hivyo? Baadaye unasema haya maombi mimi yamenichosha, nimeomba siku nyingi, naenda tu napata nafuu, ugonjwa tena unarudi. Napata nafuu, ugonjwa tena unarudi. Kwenye Luka 5 ule mstari tuliosoma wa 16, alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na marafiki zake, lakini wale marafiki zake wakakaa wakaangalia, huyu mtu hatuna namna ya kumsaidia, hatuwezi kumsaidia kwa namna yoyote, hatuna uwezo, huu ugonjwa wake huu, hatuna hela za kumpeleka kwa Yesu. Biblia inasema hawa jamaa wakamchukua huyo rafiki yao. Walipokuwa wakimpeleka kule Yesu aliko, wakakuta pale mlangoni watu wamejaa, hakuna mahali pa kupita. Wakapita juu, wakatoboa dari, wakamshusha yule jamaa na kitanda chake mbele ya Yesu kule juu. Wanasema Yesu alipoiona imani yao, hakuiona imani ya mgonjwa. Kwanza alikuwa hajielewi. Yesu alipoiona imani ya wale watu waliomleta, akamwambia yule bwana, umesamehewa dhambi zako, jitwishe kitanda chako uende.
Mjadala ukaanza hapo. Wafarisayo wakaanza kumwambia, huyu ni nani Bwana mpaka anakufuru huyu, anajifanya kwamba anasamehe dhambi, anayeweza kusamehe dhambi ni Mungu tu. Yesu akaelewa yale waliokuwa wakiyawaza mioyoni mwao. Lakini nataka nikueleweshe hapa. Ninachotaka tuangalie sababu ya ugonjwa wa huyu mtu ilikuwa ni dhambi. Kwa hiyo kumbe shetani huwa anatafuta mlango wa kupitishia jambo lake. Akikosa anatafuta tukio la kukusababisha, la kukutengenezea anguko. Anataka uanguke ili urudi kwenye mateso. Kama uko hapa una mapepo, ukishatoka hapa shetani anakutafutia mlango ukaanguke tena kwenye zinaa, mapepo yarudi. Naelewa anachoongea?
Amen.
Sina maana kwamba mapepo yote yameingia kwa, ila nazungumza, najaribu kutaja baadhi ya sababu. Nataka uelewe kwamba tatizo lolote au changamoto au shida yoyote ambayo inaweza kuingia kwa mtu huwa inakuwa na mlango wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa ni kipofu tangu utoto wake. Wanafunzi wake wakamuuliza, kati ya huyu na wazazi wake ni nani aliyefanya dhambi? Yesu akawaambia, si yeye wala sio wazazi wake waliofanya dhambi, ili kazi ya Bwana itukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kuna sababu zingine za Mungu mwenyewe anazijua. Halo.
Amen.
Kwa hiyo lazima uelewe kuhakikisha ya kwamba unajitoa sadaka kikamilifu kwa Bwana. Tutaomba leo, yamkini Mungu atakufungua, yamkini Mungu atakuponya, yamkini Mungu atafanya muujiza kwenye maisha yako. Lakini jinsi ya kutunza huo muujiza, hakikisha shetani hapati mlango, shetani hapati nafasi ya kukurudisha kwenye kifungo tena.
Amen.
Na hapa ndio huwa naongeaga, wengine wanashindwa kunielewa. Nasema hivi kwa sababu nisipoongea hapo, huko kwingine ni kwepesi tu, tunaweza tukasema tukaomba hapa mtu akapona, alafu akashindwa kuutunza muujiza wake. Nisikilizeni niwaambie, kama uko hapa hapati mlango wa kukuangusha dhambini. Kuna wengine hawatanielewa kwa sababu kama umepangishiwa chumba na mwanaume, wakati mwingine ni mume wa mtu, unaweza ukawa unavyoongea namna hii unielewi kwamba huyu anaongea nini. Na wengine mna madeni kwenye mioyo yenu. Umekula, vijana mlio hapo, kama umekula hela za mshangazi na unasubiri kwenda kulipa madeni kwa zinaa, mimi nakuhakikishia kutoboa kwako bado. Dada, mama, kama uko hapa unajua kabisa maisha yako unategemea mpaka uhongwe, kwa sababu ukila cha mtu jamani, umeshakuwa mtumwa, yaani ukubali ukatae. Kwa hiyo cha kufanya ni kufanya maamuzi magumu. Ukitoka hapa mwambie ndugu yangu, mimi leo nimeokoka, hatuwezi kuzini tena.
Amen.
Kama ni mume wa mtu, mwambie ndugu yangu, kuanzia leo mimi hayo mahusiano yamekufa, kaa na mke wako.
Amen.
Sasa kama amekujengea nyumba ndio utajua hujui. Lakini kama unataka roho yako iwe salama, maisha yako yawe salama, nafsi yako iwe salama, fanya maamuzi magumu.
Amen.
Mtumishi, hivi hawa hawajazoea hivyo vitu, nawafundisha vitu vigumu eti.
Wanachanganyikiwa? Eti mnachanganyikiwa? Mbona mmekasirika? Eh? Sababu hata kama lazima tuambizane ukweli.
Amen.
Lazima tuambizane nini? Hakuna mahali unaweza ukaishinda dhambi kama haujafanya maamuzi magumu. Na shetani alivyo wa ajabu, nisikilizeni vijana wa kiume. Hakika mimi nakwambia kweli kabisa, unaweza ukatoka kwenye maombi hapa, uko fire, umejaa fire, Mungu amekutengenezea mazingira, uko moto, una upako kabisa. Halafu yule mdada uliyemhangaikia miaka miwili mitatu amekukataliaga, leo ndio anakuambia Bwana uje sasa, niko tayari. Hey, subutu. Kwa nini shetani anatengeneza mazingira? Anajaribu kulazimisha nafasi ifunguke, uingie kwenye dhambi ya kupige kifungo kingine ambacho wakati mwingine kinaweza kikakugharimu maisha yote. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mtu anaweza kufungwa. Mtu anaweza kufungwa. Kuna watu wanaweza kufungwa. Maisha yako yanaweza kufungwa. Nyota yako inaweza kufungwa. Unaweza kulogwa uharibikiwe. Unaweza kulogwa usifanikiwe. Unaweza kulogwa usiendelee. Unaweza kulogwa usiwe na maisha. Unaweza kulogwa usioe usiolewe. Unaweza kulogwa usizae. Unaweza kulogwa akili yako ichanganyikiwe, usiwe mtu sahihi kwenye maisha yako. Ndio maana nazungumza Isaya ile 42 mstari wa 22, anasema kuna watu wengine wamefungwa, kuna watu wengine wametekwa, wamewekwa kwenye mashimo, wamefanywa kuwa mawindo. Utaenda kusoma hiyo Isaya, andika kama unaandika. Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 13, tusome mistari michache hapo. Ezekiel ile sura ya 13, tuanze na ule mstari wa 17. Anasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Kumbe kuna watu wanafanya uchawi, wanashona hirizi, wanavaa masepela sepela, wanawinda roho za watu. Anasema, je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa. Ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Unajua alikuwa anaongea na kina nani? Anamwambia Ezekiel atabiri juu ya wale wasoma nyota. Kuna majamaa yalikuwa ni masoma nyota, yanajifanya ni manabii, yanajifanya yanatabiri, lakini kumbe ni maganga ya kienyeji, yanashona mahirizi, yanafanya uchawi, yanatengeneza huo uchawi, yanakwenda kuwinda roho za watu zisizokuwa na hatia. Kuna watu hawana kosa. Kuna wakati fulani unawaza kabisa, unaota mpaka wakati mwingine ndoto zinakujia, unamuota fulani na kuangia, unaota fulani amekukasirikia, haujui sababu ni nini, haujui kosa ni nini. Unaona kabisa biashara zako hazijakaa vizuri, afya yako haijakaa vizuri. Siku moja unaota mtu fulani amekukalia, amekukaba, unaota unapigana na mtu fulani amekukasirikia, unawaza nimemfanya nini, lakini hakuna hata kosa. Anasema wanawinda roho za watu wangu zisizokuwa na hatia.
Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ile sura ya 3. Wafalme wa Pili ile sura ya 3. Ile sura ya 3. Nianze mstari ule wa 26. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtwaa mwanawe, huyu ni mfalme wa Moabu, akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Sasa sikiliza hizi habari. Hapa bwana, kulikuwa na vita. Israeli walikuwa wameungana na Edomu, wanapigana na Moabu. Taifa la Israeli na Edomu wameungana pamoja, wameshirikiana, wanampiga mfalme wa Moabu. Sasa majeshi ya Israeli yakasogea, yakapiga vita, yakapiga vita, yakafika kwenye mpaka wa Moabu. Mfalme wa Moabu alipoona ameshindwa kuwapiga, ameshindwa hiyo vita, akamchukua mtoto wake mkubwa, mtoto wake wa kwanza, mzaliwa wake wa kwanza, ambaye ilitakiwa awe mfalme baada ya kufa kwake. Maandiko yanasema akamtoa kuwa sadaka ya kafara. Maana yake wale wenzetu wanajengaga mipaka mikubwa, yani mpaka ni mpana kiasi kwamba gari inaweza kupita juu yake. Kwa hiyo wakamchukua yule mtoto wakamfunga pale, wakaweka kuni, wakamweka juu, wakawasha moto, akatolewa kafara pale, akatolewa sadaka, akaanza kupiga kelele. Sasa wakati ametolewa sadaka pale, ile kumbuka, manake mfalme alikuwa ameinuizia ile sadaka ya mtoto wake. Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli. Maana yake kukawa na sintofahamu, kukawa na kuchoka, kukawa na kukata tamaa, kukawa na hasira kuu juu ya Israeli. Wakaanza kurudi nyuma, wana wa Israeli wakaenda katika nchi yao wenyewe. Unaelewa maana yake? Kuna wengine wamefungwa vifungo, na aliyekufunga ametoa sadaka, amewekeza sadaka. Kuna mtu wakati niko naongea hapa, mikono yako ghafla imeanza kuuma, unasikia mikono yako inauma. Wametoa sadaka, ile sadaka wameinuizia, wamesema fulani asifanikiwe. Kwa hiyo kila ukikaribia kufanikiwa unarudi nyuma. Kila ukikaribia kufanikiwa unarudi nyuma. Na kuna wengine mko hapa, kuna watu fulani baada ya kuwagundua mna chembe chembe ya ukiroho ndani mwenu, kuna watu walienda kuwatolea sadaka kule ili maisha yenu ya kiroho yasikue. Kila ukikusudia useme sasa ninaokoka, unarudi nyuma. Unakazana, unahangaika, unasema sasa nimekaribia kufungua biashara yangu. Wakati biashara imekaribia, mtoto wako anaugua. Unaanza kuhangaika, unafanya kitu fulani, unafanya kitu, ukikikaribia tu kutokea. Ngoja niwaambie, hicho kitu hata mimi kiliwahi kutokea. Mimi nilikuwa nafanya kazi za ujenzi, tunajenga. Sasa tulikuwa tunalipwa kwa siku. Mimi nikakataa, nikamwambia yule engineer, hapana, mimi msiwe mnanilipa kwa siku, naomba muwe mnanilipa kwa mwezi. Kwa hiyo wakati tunafanya ile kazi, fedha zote zinakusanywa. Mwisho wa mwezi ukikaribia, naenda kupokea hela. Mzee, kuna tukio moja linakuja hatari, alafu hela zote zinalipa. Na kilikuwa ni kifungo. Halo, Bwana asifiwe. Ashukuriwe Mungu ambaye Kwa jina la Yesu aliye hai. Yale mapando yote ambayo shetani ameyapanda leo yanang'oka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alisema kila pando lisilopandwa na Baba yangu litang'olewa. Na jioni ya leo mapando yote ambayo hayajapandwa na Jehova, hayajapandwa na Yesu, yanang'oka kwa jina la Yesu aliye hai. Mbona unasema amina ndogo? Au hautaki? Au haujaelewa? Haleluya. Haleluya. Kama kuna mtu leo tunaifuta kwa sadaka ya damu ya Yesu. Tunafuta. Na kama kuna madudu yamepandikizwa tunayang'oa. Na kama kuna sadaka inapiga kelele mahali inasema fulani achanganyikiwe, fulani arudi nyuma, fulani aache mafanikio yake, fulani aachishwe kazi, tunayang'oa kwa jina la Yesu leo. Wangapi wamenielewa? Haleluya. Haleluya. Yesu akasemaje kwenye Mathayo 10 mstari wa kwanza? Akawaita wanafunzi wake akawaambia, toweni pepo, ponyeni wagonjwa wote na maradhi ya kila aina. Mstari wa 8 akasemaje? Akasema, pozeni, toweni pepo, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu. Leo lazima vifufuke vilivyokufa kwa jina la Yesu. Leo vilivyoharibika lazima viwe hai. Leo vilivyoharibika lazima viwe hai. Nasema lazima viwe hai. Kuna watu hawaelewi tatizo ninavyoongea. Haleluya. Akazungumza kwenye Injili ya Marko sura ya 16. Akasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Akazungumza kwenye Injili ya Luka ile sura ya 9 mstari wa kwanza, akawaita tenashara wake akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Alafu akaendelea sura ya 10 mstari wa 19 akasemaje? Akasema hivi, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Kitabu cha Ufunuo kinasema nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Zaburi ya 107 mstari wa 20 anasema naye hulituma neno kuwaponya, kuwaokoa katika maangamizi yao. Tupo kwa ajili ya Yesu. Kama tupo kwa ajili ya Yesu, na Yesu yupo katikati yetu. Kama Yesu yupo katikati yetu, na uwezo wa Mungu upo katikati yetu, na upako upo katikati yetu, na nguvu zipo katikati yetu, na mamlaka yako katikati yetu.